Salamu za Baraza la Eid el-Fitri leo hii tarehe 14 mwezi wa 5 2020 katika 2021 katika viwanja vya Mnazi vya Karimjee, Dar es Salaam. Awali ya yote, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambayo imelazimishwa kwetu sisi kama walivyolazimishwa umma zilizopita kabla yetu, ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Rehma na amani zimshukie aliyehitimisha mitume wote, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake, swahaba zake na waliomfuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ni budi kwetu kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani sisi ni miongoni mwa waja wake aliotuteua na kutuwezesha kukamilisha ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii tuko katika kusherehekea kilele cha ibada hii adhimu. Katika kukamilisha shukrani hizo za dhati, tunapaswa kuendelea kutekeleza kwa vitendo mafunzo adhimu tuliyopata ndani ya darasa la mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuishi nayo katika muda wetu uliobakia hadi tutakaporudi kwa Mola wetu. Ni jambo lisilo shaka kwamba ndani ya Ramadhani tulikuwa wenye kufanya ibada kwa wakati, wapole, wanyenyekevu, wakarimu na wenye huruma na wepesi kusamehe pale tunapokosewa. Matendo haya ambayo ni vigezo vya uchamungu tunapaswa kudumisha katika ngwe iliyobaki katika maisha yetu ya duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuwafikishe katika hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana na kwa niaba ya jamii ya Kiislamu nchini, tunashukuru kwa kutukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi na kushiriki nasi katika sherehe hizi adhimu za kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hivi karibuni tu mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 taifa letu ligubikwa na huzuni na simanzi kubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu shupavu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Magufuli aliyefariki dunia kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Kupitia jukwaa hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na taasisi zote za Kiislamu nchini pamoja na Waislamu wote tunaendelea kutoa pole zetu za dhati kwako, familia ya marehemu na Watanzania wote kwa ujumla kwa pigo hili kubwa la kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi chote cha msiba, maombolezo na hatimaye maziko ya mpendwa wetu marehemu Dr. John Joseph Magufuli, taifa letu lilipita katika mtihani mgumu sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu chini ya uongozi wako mahiri, Watanzania wote tulisimama pamoja na wewe kama taifa na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani na kuendelea kuishi kwa umoja wetu kwa mapenzi bila ubaguzi, hatimaye kuweza kufaulu mtihani huo na wewe kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa niaba ya Waislamu wote wa Tanzania tunakupongeza sana kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kwa kuchaguliwa kwa 100% kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Jamii yote ya Waislamu Tanzania kupitia taasisi zao, jumuiya zao, madhehebu zao, chini ya ulezi wa karibu wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana, tunaahidi kukupa ushirikiano wa dhati na tunachukua ahadi ya utii kwako na serikali unayoiongoza kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa kushirikiana na Watanzania wenzetu kuona kwamba maendeleo ya taifa letu katika nyanja mbalimbali yanafikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania halitochoka hata siku moja kuacha kuzungumzia swala la amani, kwani bila amani hakuna maisha na bila maisha hakuna amani. Kutokana na umuhimu wake kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'ani ametupigia mfano wenye mazingatio kwetu unaoonyesha umuhimu wa kuilea, kuitunza amani Katika maisha yetu ya kila siku. Na endapo hatukuiona amani kama ni neema kwetu, tukaichezea na hatimaye kutoweka, matokeo yake ni kuondoka kwa utulivu na kutanda kwa hofu pamoja na njaa. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, na nanukuu, na Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano kwa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikaujia kwa wingi kutoka kila mahala, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaivika vazi la njaa na hofu, sababu yale yaliyokuwa wanayafanya. Qurani sura ya 16 aya 112. Kupitia jukwaa hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linakariri wito wake mara kwa mara wa kuwasihi na kuwataka Waislamu wote nchini na jamii kwa ujumla kuendelea kuilea, kuipalilia na kuitunza amani ya nchi yetu tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, na kuilea na kuipalilia kama ilivyotunzwa na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hotuba yako ulioitoa wakati ukizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City hivi karibuni, uligusia juu ya tatizo la mporomoko wa maadili katika nchi yetu, hususan vijana wetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaunga mkono nasaha zako juu ya kuhakikisha kwamba kama jamii tunapaswa kuendelea kuchukua hatua stahiki za kuimarisha na kuendeleza malezi bora kwa vijana wetu ili waweze kuleleka na kuishi katika bustani ya tabia njema ambayo ndiyo msingi wa maadili mema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atubariki sisi sote tuwe na maadili mema, atubariki kuwa waumini wenye adabu, wazuri, wenye heshima ambao hunufaika na ulimwengu wa kiroho wa marafiki na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pia limefurahishwa sana na vipaumbele vya serikali yako ambavyo umevitaja na kuvirudia katika hotuba zako za hivi karibuni. Moja ya vipaumbele hivyo ni pamoja na kile ulichosisitiza kuhusu uhuru, haki, demokrasia, utawala bora na uhuru wa vyombo vya habari. Katika kipaumbele hiki tumefurahishwa sana na namna ulivyotoa maelekezo kuhusu kushughulikia kesi mbalimbali za muda mrefu na kufanya tathmini ya kesi zisizo na manufaa katika serikali na ikiwezekana kuziondosha kabisa au kuzifuta kwa maslahi ya taifa. Katika kadhia hii, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linarudia kutoa maombi yake tena kwa serikali na kwa vyombo vinavyohusika kushughulikia haraka kesi za muda mrefu ambazo hazijapatiwa ufumbuzi, kwani si tu zinawanyima haki watuhumiwa hao, lakini pia kuipa serikali mzigo mkubwa wa kuwahudumia. Kipekee, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linapenda kuviomba vyombo vinavyohusika na kesi za mashehe mbalimbali waliopo gerezani kwa muda mrefu kwa tuhuma na makosa mbalimbali viharakishi uchunguzi au upelelezi na mashtaka ili wapate haki zao kwa wakati. Hata hivyo, kwa kuwa mashehe hao wamekaa muda mrefu sana gerezani bila kujua hatima yao, tunaomba wasamehewe na ikiwezekana kufutiwa makosa yao yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaendelea kuwaasa Watanzania wote kuendelea kuchukua tahadhari kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kufuata maelekezo yote ya wataalamu wa afya, kwani dunia bado inaendelea kusumbuliwa na janga hili. Kipekee tunapenda sana kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ulivyoonyesha mwelekeo mpya wa kushughulika na swala hili la korona, hususan pale ulipounda kamati maalum ya wataalamu ya kukushauri ili kushauri namna bora ya kuendea janga hili. Ni matumaini yetu kwamba wataalamu hawa watakuja na ushauri muhimu na uliofanyiwa utafiti wa kutosha, hususan katika swala la chanjo ya korona. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la chanjo ya korona bado linaonekana kuleta sintofahamu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaona kwamba swala la chanjo lifanyiwe utafiti ili kubaini chanjo stahiki kwa mazingira yetu ya Tanzania ili iruhusiwe kutolewa kwa hiari kwa Mtanzania yeyote atakayehitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kuhusu kukuza uchumi ambayo pia ni vipaumbele katika serikali yako na ulivyovisisitiza hivi karibuni, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaendelea kutafsiri falsafa ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea kwa kujiwekea vipaumbele katika kukuza uchumi wa taasisi pamoja na ule wa mtu mmoja mmoja kwa kuanzisha miradi mbalimbali kiuchumi kulingana na jiografia ya kila sehemu. Tunaamini kwamba bila uchumi imara hatuwezi kuwa na taasisi imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoka kumaliza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni nguzo ya nne katika Uislamu. Mbele yetu ipo nguzo ya tano ambayo ni ya Hija, ambayo matarajio yake ni kutekeleza katika mwezi wa Julai katikati. Kutokana na changamoto ya janga la corona ambalo limeigubika dunia nzima ikiwemo Saudi Arabia tangu mwaka jana, bado tunasubiri kupata maelekezo kutoka katika mamlaka zinazohusika na kusimamia hija nchini Saudi Arabia, nchini humo, juu ya mustakabali wa ibada hii kwa mwaka huu, ikiwemo swala la chanjo. Tunaomba Waislamu waendelee kuwa na subira wakati tunasubiri taarifa rasmi ambazo zitatoka katika mamlaka husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza nichukue fursa hii tena kukushukuru wewe binafsi, viongozi wote waliojumuika nasi katika shughuli hii adhimu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awajalie afya njema na salama ili muendelee kuliongoza taifa hili letu kwa hekima na busara. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, anawatakia Waislamu wote na wananchi wote kwa ujumla kusherehekea sherehe hizi za sikukuu ya Eid al-Fitri kwa salama na amani, huku tukiendelea kuchunga misingi ya ibada. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuiepuka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante Ustadhi Nuhu Jabiri Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa, kwa salamu.